Wapenzi watazamaji, tunaendelea kuzungumza na Mama Salma Kikwete. Kwa jana mliweza kumsikia akizungumza pale katika mkutano kwamba baada ya kupokea mwaliko aliomba ruhusa kwa mumewe Dr. Jakaya Kikwete, akakubaliwa, ndio akaendelea na mipango ya safari. Sasa hiyo hoja imezusha mjadala kidogo kwenye mitandao ya jamii.
Ndiyo maana mara tu nilipopokea mwaliko wako kuja kuhudhuria jukwaa hili, sikufikiria mara mbili. Nilimfikishia mume wangu Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kumwomba ruhusa ya kusafiri kuja Burundi. Na yeye kwa kutambua umuhimu wa afya na lishe kwa wanawake na watoto na kwa kuzingatia mapenzi ya dhati alionayo kwa nchi ya Burundi, akaniambia, nimekuruhusu, nenda. Nenda kamuunge mkono dada yako katika kazi nzuri anayoifanya.
Tukija kwako Mheshimiwa Mama Salma, watu tumezoea kukuona kama mke wa rais, kama mke wa kiongozi. Sasa wewe ni mbunge, bado ni mke wa Jakaya, bado ni mama kwenye familia. Jana ulipozungumza kwamba baada ya kupokea mwaliko nikaomba ruhusa kwa mme wangu nikaruhusiwa, ndio nikaendelea. Kwenye mitandao ya jamii wakaanza kusema kwamba jamani, mpaka saa hizi unaomba ruhusa? Wewe mheshimiwa ni mbunge, si unatoa tu taarifa kwamba mzee nina safari ya mahali. Kwa mpaka leo unaendelea kuomba ruhusa. Kwa hiyo hilo jambo limeleta msisimko mkubwa kwamba kumbe hata ukiwa mkubwa zile roles za mama ndani ya familia zinaendelea. Labda hili unalisemeaje Mheshimiwa Mama Salma Kikwete?
Nashukuru kwa swali hilo zuri. Kwangu mimi nalipokea kwa matokeo chanya. Pamoja na kuwa kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa katika taifa letu, nilikuwa mke wa rais kwa kipindi takriban cha miaka 10, lakini kabla ya kuwa mke wa, la, kabla ya kuwa, la, kabla ya kuingia Ikulu, vile vile mimi nilikuwa mke wa kiongozi. Mimi naolewa tu, mume wangu alikuwa naibu waziri. Baada ya kuwa naibu waziri kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja, hatimaye ndio akawa waziri kwa kipindi chote mpaka anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini naomba ifahamike kwamba pamoja mimi kuwa mke wa kiongozi ambaye ni Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye sasa hivi ni mstaafu, lakini pia mimi ni mke wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mimi ni mke wake na yeye ni mume wangu. Kwa maana hiyo, mimi nikiwa mke na yeye akiwa mume, baada ya mambo yote nikirudi nyumbani mi bado nakuwa ni mke. Na katika muktadha huu sio kitu ambacho mimi ninakiona kwamba ni sumu, ni haramu. Yaani nimepata mwaliko, nisipomwambia mume wangu, nikamwambia mume wangu nimepata taarifa hii, ninakueleza kwa sababu lazima nimweleze. Sisi ni binadamu. Hivi chukulia nimepata tu ile taarifa. Baada ya kupata taarifa, mimi naanza utaratibu wa kuondoka. Inakuwaje? Na katika maisha haya tunaishi kwa utaratibu. Ndio maisha yanavyokwenda. Na hata katika utaratibu ule ni lazima mume wangu ajue hivi nitaondokaje mimi, huyo nimepata taarifa, nachukua naanza kupanga panga shughuli zangu, mimi ninakwenda pamoja. Mimi ni mbunge bado tayari nina mshahara wangu, lakini je, ule mshahara ninaoupata ndio nisifuate utaratibu wa maisha? Sasa haya ni maisha, kila watu wana taratibu zao za maisha.
Mimi na mume wangu, hizo ndo taratibu tulizojipangia za maisha yetu. Hata yeye anasafiri ndani ya nchi, anasafiri nje ya nchi, lakini pamoja na kusafiri ndani ya nchi au nje ya nchi, akiwa na jambo lake lazima ataniambia, mke wangu, mimi nina safari, nataka kwenda hii ya kikazi, sawa mume wangu, au na safari nataka twende, nahitaji tuambatane twende wote, sawa mume wangu, safari hii naenda peke yangu, hatuwezi kufuatana, sawa mume wangu. Huo ndio utaratibu wetu wa maisha tunavyoyaendesha. Sio kwa kuwa mimi ni mke wa kiongozi mkubwa, basi kwa kuwa mke wa kiongozi mkubwa, kwa kuwa mimi nina kazi yangu, kwa kuwa mimi ndio kila kitu, basi ndio niamue tu kufanya chochote ambacho naweza kufanya. Sidhani hapa kama tutakuwa tunatendeana haki baina yake yeye, yani tunatendeana kitu ambacho ni sahihi baina yake yeye na mimi. Lakini akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Na maisha ya ndoa hayana shule. Haya ni maisha yangu mimi. Sasa kama mtandaoni huko kumezua sijui kitu gani, haya ni maisha yangu mimi Salma na maisha baina ya mume wa Jakaya na Salma. Haya ndiyo maisha yetu tunayo yaishi.
Wapenzi watazamaji, asante sana Mama Salma Kikwete. Ni ujumbe mzuri kwa wanawake wa Kitanzania, haswa wanawake kwenye mamlaka na madaraka. Haijalishi wewe ni nani, lakini kama ni mke, basi kule nyumbani madaraka, mamlaka, wadhifa, nguvu zibaki ofisini. Ukifika nyumbani unageuka mama, unageuka mke. Kama una lingine lolote la kuambia Watanzania,
Nawatakia kila laheri na mafanikio makubwa katika kutoa hii huduma ya mawasiliano baina ya nchi yetu na nchi ya Burundi. Kwani Tanzania na Burundi ni majirani, lakini sio majirani tu, bali sisi ni ndugu kwa sababu tuko kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki. Ni jambo zuri na ni jambo jema sana. Ndugu ni lazima wapendane. Na ndiyo maana kutokana na mapenzi hayo, kama tulivyosema pale mwanzo, mume wangu hakusita, mimi sikusita, akaniambia nenda kamuunge mkono ndugu yako au nenda kamuunge mkono dada yako. Huu ndio udugu wa kweli. Na kwa ujumla wamefurahi na sisi tumefurahia. Mada zilizowekwa mezani ni mada nzuri, ni mada ambazo ili tuwe na kizazi kilichokuwa kizuri, kizazi kilichokuwa bora, kizazi kilichokuwa chema, lazima tuwatengeneze vijana wakiwa tangia siku moja mpaka huko kwenye maisha. Na ndio maana hata Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan analisisitiza jambo hili, hasa jambo linaloitwa maadili. Na maadili haya hayaanzii katika umri mkubwa. Maadili yanaanzia tangia umri mdogo. Leo hivi utakapoanza kutengeneza maadili kule, ukifika huko juu hutaona tabu. Na ndio maana mimi sioni tabu, sioni tabu na sitaona tabu kumwambia mume wangu ninakwenda kule. Na yeye hata siku moja hawezi kuniambia hapana, usiende kule. Labda kukiwa na jambo ambalo linaweza likawa ni hatarishi, lakini kama jambo si hatarishi, hakuna jambo ambalo naweza nikamwambia mume wangu nataka niende sehemu fulani akanikataza hata kidogo. Ili nasema kutoka kwenye moyo wangu.
asante sana. Wake, ombeni ruhusa kwa waume zenu mnapokuwa na safari zenu, sio tu kutoa taarifa kwamba nina safari. Alichokifanya Mama Salma Kikwete kama mwanamke wa kupigiwa mfano wa mke mwema ni baada ya kupata ruhusa kutoka kwa mmewe, ndipo akaendelea na zile taratibu za kawaida za safari kwa kumuomba ruhusa na kumtaarifu mwajiri wake ambaye ni ofisi ya bunge, yeye ni mbunge, na baada ya kupata na kuitaarifu bunge na kupata ruhusa ya bunge, Akaenda kufuata zile taratibu za kawaida za kiserikali kwa mtumishi wa umma kupata kibali cha kusafiri nje ya nchi. Hivyo ndivyo Mama Salma akasafiri na akaja hapa Bujumbura, Burundi. Swali linabaki, je, nyinyi wanawake wengine wenye mamlaka na wenye madaraka na kwenye uongozi, mnapopata safari za kikazi huwa mnaomba ruhusa kwa wenzi wenu? Pascal Mayalla, PPR, asanteni.